Ilikuwa ni zamu ya kipa wa Chippa United ya ligi kuu ya Afrika Kusini Stanley Nwabali akionyesha ufundi wake wa kupangua penalti mbili za Afrika Kusini akiibeba Nigeria kutinga fainali ya michuano ya AFCON 2023 inayoendelea Ivory Coast. Furaha ilizidi kwa Nigeria baada ya penalti ya mwisho ya Kelechi Iheanacho kwa mabingwa hao mara tatu wa kombe la AFCON ikiifunga Afrika Kusini kwa mikwaju 4-2 kwenye mchezo wa nusu fainali iliyopigwa kwenye uwanja wa Bouake, Ivory Coast. Nigeria ambayo ilikuwa ya kwanza kupiga penalti ilifunga penalti hizo nne za Terem Moffi, Kenneth Omeruo, William Troost-Ekong na Iheanacho, huku Ola Aina akikosa moja kwa Nigeria. Kwa upande wa Afrika Kusini ilipata mbili za Mihlali Mayambela na Mothobi Mvala, huku Teboho Mokoena na Evidence Makgopa wakikosa. Nigeria ilianza kupata bao la kwanza la nyota wa klabu ya PAOK inayoshiriki ligi kuu ya Ugiriki William Troost-Ekong kwa mkwaju wa penalti dakika ya 67 baada ya Victor Osimhen kuangushwa eneo la hatari na Mothobi Mvala, huku Afrika Kusini ikisawazisha dakika ya 85 kwa penalti ya Mokoena baada ya Percy Tau kuangushwa na Alhassan Mohamed eneo la penalti, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 hadi dakika ya 120 zikimalizika baada ya kuongezwa 30 na kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Nigeria ambayo ilitawala mchezo huo kwa kiasi kikubwa ilikuwa na kosa kosa nyingi ikiongozwa na mshambuliaji wa Napoli ya Italia Osimhen na kumpa wakati mgumu kipa wa Afrika Kusini Ronwen Williams aliyeibuka shujaa Bafana Bafana ikifuzu nusu fainali dhidi ya Cape Verde akipangua penalti nne kwenye kupigiana penalti tano kila moja. Nigeria imebeba mataji matatu ya AFCON mwaka 1980, fainali zilizofanyika nchini kwao mwaka 1994 ilibeba fainali za Tunisia na 2013 zilizoandaliwa Afrika Kusini, huku Afrika Kusini ikibeba mara moja kwenye fainali zilizofanyika nchini kwao mwaka 1996. Kabla ya mchezo huo, Afrika Kusini ilikuwa haijapoteza kwenye mechi nne mfululizo za fainali za AFCON, ikishinda mbili na kutoa sare mbili, ikiwa ni nyingi kuliko ilivyocheza michuano 21 kabla. Afrika Kusini hii ni nusu fainali ya nne kwenye AFCON na ya kwanza tangu mwaka 2000 ilipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Nigeria. Nigeria na Afrika Kusini zimeshinda mechi zao nne za mwisho na mara ya mwisho kukutana kwenye nusu fainali ni mwaka 2000 na Super Eagles ilishinda mabao 2-0 ya Tijani Babangida. Kocha wa Ivory Coast Emerse Faé alielezea ushindi wa timu yake kwenda hadi fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kuwa kama ndoto baada ya wenyeji hao wa michuano ya mwaka 2024 kuwalaza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bao 1-0 katika mechi ya mchujo siku ya Jumatano. Sebastian Haller alifunga bao pekee la ushindi dakika ya 65 katika uwanja wa Ebimpé Olympic na kuivusha Ivory Coast hadi fainali Jumapili dhidi ya Nigeria. Ilikuwa hatua ya kustaajabisha kwa Ivory Coast ambao walikuwa kwenye ukingo wa kuondolewa baada ya kufungwa 4-0 na Equatorial Guinea kwenye uwanja huo huo kwenye mechi yao ya Januari 22. Fainali ya Jumapili itakuwa na taswira ya marudio ya mchuano wa makundi kati ya Ivory Coast na Nigeria wa Januari 18 ambapo Super Eagles walishinda bao 1-0. Wakati huo huo, Congo italazimika kuwania nafasi ya tatu mjini Abidjan Jumamosi dhidi ya Afrika ya Kusini. Walikuwa na matumaini ya kushinda hadi fainali ya kwanza ya Kombe la Mataifa tangu wawe mabingwa, wakati huo nchi yao basi ikijulikana kama Zaire mwaka 1974, nusu karne iliyopita. Jumatano Nigeria walifuzu kuingia fainali baada ya timu yao Super Eagles kuwacharaza Bafana Bafana ya Afrika Kusini mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti.